Tusichoke kutenda mema. Msomaji wangu nisomee katika Luka 5 mstari wa 17 hadi 26.
Inasema, ikawa siku zile mojawapo walikuwa wameketi hapo na Uyahudi na Yerusalemu na uweza.
Nasemaje? Siku gani?
Na tazama, wakaja watu wanachukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata
Endelea.
walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari wakampandisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele na Yesu. Naye alipoiona imani yao alimwambia, "Ee rafiki, umesamehewa dhambi zako." Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakasema, ni nani huyu anayesema maneno kukufuru?
Ishia hapo hapo. Hapa tunaona katika kisa hiki kulikuwa kuna mtu mmoja aliyekuwa amepooza. Walikuja watu wakamchukua na kitanda chake kumpeleka kwa Yesu ili apate huduma ya uponyaji. Kwa kuwa siku hiyo Yesu alikuwa amekuja katika mji wao kuponya watu wenye mahitaji mbalimbali. Walimchukua yule mtu wakataka kumuingiza katika mlango, lakini hakuweza kupita kwa sababu kulikuwa kuna umati mkubwa wa watu. Wakaamua kupita juu ya dari, wakatoa matofali wakampitisha yule mtu mpaka kwa Yesu. Yesu alipoona imani ya wale watu, alimwambia, dhambi zako zimesamehewa, jitwike godoro lako na uondoke. Yule mtu alijitwika godoro lake na akaondoka huku akimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini katika kisa hiki? Tumeitwa leo kama vijana ndani ya kanisa kuwaleta watu wenye mahitaji mbalimbali kwa Yesu ili aweze kuwaponya mahitaji yao na kuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Yesu anasema nini? Katika msomaji wangu nisomee kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20.
Inaanza kwa kusema, nani anayeweza kusema maneno haya ya kukufuru?
Inasemaje?
Nani anayeweza kusema dhambi isipokuwa Mungu pekee yake?
Endelea.
Mathayo 28 fungu la 19 hadi la 20 inasema, fungu la 19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Inasemaje? Basi enendeni kwa mataifa mkawafanye kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ishia hapo. Huu ndio wito wetu hata leo, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Imani yetu kwa Yesu ndio chanzo cha uponyaji wa kiroho kwa waliofanywa mateka na shetani, kwa mapepo, kwa magonjwa ya kutisha, kwa tabia chafu na kwa matumizi ya madawa ya kulevya. Yesu anatuagiza tuseme nini? Yesu anatuagiza tuseme, msomaji wangu nisomee katika Mathayo 8, Mathayo 10 mstari wa 8.
Inasema, potezeni magonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni mapepo,
Unasemaje? Pozeni magonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni mapepo.
mmepata bure, toeni bure.
Tumepewa bure karama na tutoe bure huduma kwa watu wenye mahitaji. Viongozi wa kanisa mnaonisikia leo, mna wajibu mkubwa wa kuwaelekeza vijana kwa Yesu ili aweze kuwaponya na Mungu akitupigania tunaweza tukashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na upendo. Ukiwa na upendo utakuwa mwangalizi kijana mwenzako ndani ya kanisa au jamii, kujua yuko wapi, anafanya nini, na kumchukulia katika udhaifu wake na kumwelekeza kwa Kristo na kubebea mizigo, kama vile wale watu walivyokuwa wamembeba mgonjwa kwenye godoro wampeleke kwa Yesu ili apate kuponywa. Yesu anasema nini juu ya upendo? Msomaji wangu nisomee waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 20 hadi 21.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4.
Mstari wa 20 hadi 21.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:20 hadi 21
Nasemaje?
inasema mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo.
Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo huyo.
Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona.
Atakuwa ndio.
Fungu la 21 inasema, na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake.
Nasemaje? Tunaelekeza kwamba kama tuna upendo kwamba tunampenda Mungu, tuwapende kwanza ndugu zetu. Hatuwezi tukampenda Mungu ndio tu, hatuwezi tukampenda Mungu, tunasema kwamba tunampenda Mungu wakati tunamchukia ndugu yetu. Sisi ni waongo. Tunatakiwa tuwapende ndugu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusinzia. Tusichoke kutenda mema. Vijana, Mungu ametupa ushawishi na maarifa ya kufanya kazi zake. Tusichoke wala tusikate tamaa. Mungu yupo pamoja nasi. Haijalishi katika jamii, haijalishi katika ulimwengu, haijalishi katika kanisa, inatutazamaje katika kazi yake, bali tusonge mbele. Bwana yupo pamoja nasi, kama vile wale watu walivyokuwa wamembeba yule mtu kwenye godoro aliyepooza. Watu wa jamii ile waliwashangaa sana, waliwashangaa, nyie mnabeba mtu aliyepooza, simmuache tu. Lakini walitaka kumtendea mema, hawakuchoka kwa kutafuta njia nyingine. Yesu anatusihi tufanye nini? Msomaji wangu tusomee katika Galatia 6, Wagalatia 6 mstari wa 9 hadi wa 10.
Wagalatia 6 fungu la 9 hadi la 10 neno la Mungu linasema, tena tusichoke katika kutenda mema,
Nasemaje? Tena tusichoke katika kutenda mema,
maana tutavuna kwa wakati wake,
maana tutavuna kwa wakati wake
tusipozimia roho.
tusipozimia roho.
Fungu la 10, kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio.
Nasemaje? Yesu anatusihi tufanye kwa tusichoke kutenda mema, kama vile hawa watu ambao hawakuchoka. Haijalishi jamii waangaliaje, haijalishi ulimwengu uliwaangaliaje, lakini walitaka kumtendea yule mtu wema na hawakuchoka kutafuta njia nyingine. Tumtukuze Mungu katika maisha yetu. Vijana, Mungu anapotuponya tusijisifu. Tusijisifu kuwa ni akili zetu, tusijisifu kuwa ni nguvu zetu, tusijisifu kuwa ni juhudi zetu tunapofanikiwa, bali tumtukuze Mungu kama yule mgonjwa wa kupooza alivyofanya baada ya kuponywa na Yesu. Turudi katika kisa chetu. Msomaji akusomea katika Luka 5 mstari wa 25 hadi 26.
Luka 5 fungu la 25 hadi la 26 neno la Mungu linasema,
Huyu mtu alipoponywa alifanyaje?
mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia,
Akasimama mbele yao, akajitwika kile alicholalia, akaenda zake.
akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Fungu la 26, ushangao ukawashika wote,
Walishangaa sana,
wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu, wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu.
walimtukuza Mungu, wakajaa hofu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanasema kuwa Mungu nisaidie nisichoke kutenda mema wakati ninapoifanya kazi yako? Tusimame pamoja. Wanaosema kuwa Yesu nisaidie, Mungu nisaidie niweze kutenda mema na nisichoke kama vile hawa watu ambao hawakuchoka kutenda mema. Ni wangapi vijana wa Pathfinder wanahitaji kubatizwa ili Yesu atakaporudi awachukue